Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameweza kuandika hapa, ameweza kufunguka kupitia kipindi chao ambacho anakifanya pale Wasafi Media. Ameweza kufunguka kuhusiana na Priscilla kuolewa na Jux, ambapo Juma Lokole nimetoka kuletea ile ambayo anasema ye Priscilla akiolewa anaacha kazi Wasafi. Lakini pia kuna hii ambayo anasema Juma Lokole kwamba hakuna ndoa pale, bali ni heka heka tu ambazo wameamua kuzifanya Jux pamoja na mwanamke wake Priscilla, lakini hakuna ndoa baina ya wale watu wawili, hakuna ndoa pale. Tumsikilize hapo Juma Lokole akizungumza, alafu nikupitisha kwenye maoni ya watu tuone wanasema nini.
Binti mwanamke wa Jux wa sasa hivi tuseme ni mchumba anavalisha pete.
Mchumba kamvalisha.
Kamvalisha.
Kavalisha pete. Mchumba wa Jux.
Ndoa tunayo hapo unavyoona.
Ndoa ipo.
Ndoa hakuna.
Ndoa ipo.
Ndoa hakuna.
Ndoa ipo Juma.
Ndoa hakuna.
Kwa nini hakuna ndoa?
Heka heka zipo tu.
Juma huyu.
Kuna mtu alikuwa na heka heka kama Vanessa. Na mbona kuolewa?
Vanessa
Ila kama huyu mbona
Na tulikuwa tunajua
haijawahi kufika kwa huku. Huyu
haijawahi kufikia
kabisa ataolewa.
hii imefika mbali.
huku? Hii imefika mbali Juma.
Unajua nikwambie huyu
Ina maana Jux anaweza kule akamchezea. Yaani anajua, ngoja.
hako nikumchezea.
Jux anajua kabisa wa Nigeria walivyo. Anaweza akamchezea mtoto wake.
Watampiga au watamzuia asiingie Nigeria?
Sio atampiga. Atapoteza baadhi ya mashabiki wengi sana.
Wapi?
Kama ataamua kufanya hivyo kwamba sijui amteme, atapoteza mashabiki wengi.
Nikwambie kitu Dida, kwa sababu unajua Jux ni kijana mdogo, gentleman, umenielewa vizuri, ni msanii mkubwa Tanzania hapa kwetu. Kuwa na huyu binti sio kama ndo kamaliza basi ndo kamaliza.
Huwezi kujua.
Binti, subiri nikwambie, binti matendo, tabia, kwa tabia yuko bien.
Yaani Juma ngoja.
Juma, waombee Mungu Bwana
Yaani Juma
Mimi unajua shida, mimi naonaga kama mimi nasemaga si mtu gani.
walipofikia.
Mimi nasemaga ukweli. Mimi naelimisha jamii.
kimsingi Juma kimsingi nikwambie kitu kimoja, kwa hatua ambayo Juma Jux amemfikisha yule mwanamke ambavyo ipo sasa hivi, Vanessa hajawahi kufika kule.
Unaambua Jux sio mdogo.
Yaani Vanessa hajawahi kupelekwa vile ukweni vile, hajawahi.
Hajafika wapi? Vanessa hajafika wapi? Kashafika bwana.
Hajawahi.
Kwa kina Vanessa kashafika bwana.
Bado hajawahi kufanyiwa bado bwana.
Lakini akulikuwa ni unajua ile umemfanyia.
Kulikuwa hakuna ile kashikashi ile kama
Kwa sababu Vanessa ni Mtanzania mwenzetu, labda akitoka hapa anaenda Moshi. Umenielewa vizuri? Huyu anahama na Jux hajawahi
hakuna zile eka eka.
Sawa.
kuaga na mwanamke wa nje ya Tanzania.
Hapo wewe unasema Jux mdogo.
Huyu ndo wa kwanza. Jux mdogo sio.
Wewe ana gani wewe?
Ana udogo gani?
Jux children.
Ana uchildren upi?
Umeona Jux children Dida.
Uchildren gani?
Wewe Jux kaanza kuimba wewe Dida tupo na nini tunaweza kupaki
Juma.
Jux mdogo, pengine hata huyu naye mkubwa kwa Jux.
wewe.
Priscilla si Priscilla.
Priscilla kazaliwa mwaka 2002.
Ana miaka
Alikwambia.
Ndio ndio hapa na miaka 23.
23. Ana miaka 23.
Mwangalie Google.
Ndio ndo kazaliwa 2002.
Google nayo waongo ndogo.
Priscilla ule wimbo wake ule unaitwaje ule? Wa kwanza.
Kaanza siku nyingi biashara za muziki siku nyingi.
Jux unaambiwa na miaka 35.
Sasa na tano hajafika Jux.
35 kafika. Kafika.
Kafika.
Priscilla basi ana miaka 40.
Kudadadeki Juma.
Juma.
Sema tu mfupi.
So ndo hivyo, Juma Lokole bwana kazungumza vitu vingi, lakini anasema ndoa hakuna pale, bali ni heka heka tu za huku na kule. Huyu akaja akasema,
Ila mimi kwa mtazamo wangu niwaambie kitu, unajua Watanzania wengi nyinyi, mimi nasemaga vitu ambavyo vipo real. Yule Jux hajawahi kupata penzi la nje ya nchi, kutoka nje ya Tanzania.
Tuwaombee sasa, Mungu Mwenyezi Mungu awasaidie.
Sasa ndo tuwaombee ndo
Jux mimi nachowabariki, mimi nachopenda mwanamke huyu kachangamka, kaenda kuichangamsha familia. Alafu pili ni mwanamke ambaye sio mwanamke wa kukaa ndani kusubiri dada wa kazi amletee. Anapenda, anafua nguo za Jux mwenyewe, anampikia Jux mwenyewe, dada wa kazi apiki. Jux hilo kawini situation.
Wewe umeona?
Nimeona.
baada ya kuwa amesema hivyo, huyu hapa akaja akasema huyu naye na kichogo chake kama mkono wa birika ya udongo. Huyu akaja akasema kwamba hata akimchezea wanawake michezo tunaipenda. Huyu akaja akasema si mganga wake yeye na Diamond Platnumz, mganga wao ni mmoja, hakuna kuoa, wao ni kula tu na kusepa. Kwa sababu kwamba Jux amuoe Juma Lokole basi. Huyu akasema kwamba tulipe madeni yetu, acha wizi. Kwa sababu kwamba Juma Lokole nisamee mimi, nilikuita kakake Mauzinde kimakosa, nitoe buluku Juma. Huyu akaja akasema pia kwamba naunga mkono hoja Juma Jux hawezi kumuoa Priscilla. Yasa kwamba mbona Priska Sasa kwamba mapenzi ya watu au ujumbe kwa jamii ulisikia wapi? Kwa sasa kwamba anza kujifunza pikipiki, maana kama wakiona si utakuwa huna kazi, kama wakioana si utakuwa hauna kazi. Akaja akasema pia kwamba ila Juma Lokole baada ya kupiga kelele na bosi wako Dynamo na Zuchu, unapiga kelele za Jux. Kwa sababu kwamba wewe Juma Lokole, wewe watu wanaojuana vikojoleo vyao sio wa kuwaapia shauri yako. Of course watu ambao wanafahamiana na nini, wanalala uchi kama ambavyo watu wanasema, watu ambao wanalala uchi sio wa kuwaapia. Huyu hapa akaja akasemaje huyo? Huyu akaja akasema, huyu akaja akasema kwamba nasemaje, tunaounga mkono hoja.
Kingine nimemaliza kwa leo Dida.
Okay, sasa kwamba this is wrong somewhere. Huyu akaja akasema kwamba anasema unakaa Jux, inakaa Jux ushawahi ku jamani. Kaza kwamba Juma Lokole wewe ni mchawi wa mchana, watu wakifanya jambo la heri wewe upate jambo baya du. Huyu akaja akasema kwamba mara papu ndoa, Juma huna kazi. Huyu akaja akasema kwamba enyewe wewe ni mchawi, anasema wewe na Diamond mganga wenu ni mmoja. Akasema kwamba huyu naye kanishinda tabia, kwa sababu kwamba tunanunua simu used. Okay. Kwa sababu kwamba hata mimi namuunga mkono Juma Lokole, wala hawaoani kwa sababu Jux kashapita na wanawake warembo tu, yule kwa kipi alichokuwa nacho. Kwa sababu kwamba rafu msipende kutoa ahadi za kijinga kwenye maisha ya watu. Huyu akasema kwamba Juma Lokole unajuaga unakujaga na majibu ya mganga wake studio, ndio maana anajiamini. Kwamba Juma Lokole anakujaga na majibu ya mganga wake studio, ndio maana anajiamini kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba sio kila msichana wa kumezewa, kwamba sio kila msichana ni wa kuchezea. Unawajua wapopo wewe?